Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi mwandamizi Zabron Muhumha ambaye ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Kagera. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wote ambao mnanisikiliza, jana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Kagera kituo cha Bukoba tulipata taarifa ya tukio la moto na ambao moto ulitokea kwenye soko kuu la Bukoba, ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji walifika kwenye eneo la tukio na kukuta duka la Mr. Ibrahim ambao wanajishughulisha na uuzaji wa magodoro, mito pamoja na mabegi na vifaa vingine vya ndani lilikuwa linaungua, limeshika moto. Kwa kweli tulifanikiwa kuuzima moto na tukafanikiwa kudhibiti kabisa, moto ukazimika na hapakuwepo na madhara yoyote kwa binadamu, lakini tuliweza kuokoa baadhi ya vifaa na vifaa vingine vyote viliteketea. Lakini kwa jana, maana yake ilikuwa kwenye saa 3:30, hatukuweza kupata kujua chanzo cha moto. Leo asubuhi nimetuma askari na maafisa wameenda kufanya uchunguzi na kubaini chanzo cha moto kilikuwa ni nini. Baada ya kufanya uchunguzi, tumeweza kugundua kwamba chanzo cha moto ilikuwa ni uchakavu wa wiring, mifumo ya umeme ambayo ni ya muda mrefu, na vile vile kuna switch ambazo zilikuwa hawakuzima. Nafikiri hivyo vivyo ndio vilisababishwa na chanzo cha moto. Maana duka lenyewe lile kwa kweli lilikuwa na vitu vingi, lilikuwa na magodoro mengi, na kwa sababu mfumo wa umeme ulikuwa ni wa muda mrefu na kuna vifaa ambavyo waliacha na ni socket ambazo switch zilikuwa zijazimwa, nafikiri ikatokea cheche na kuruka kwenda kwenye magodoro na kusababisha moto. Hicho ndio kilikuwa chanzo ambacho tumekibaini cha moto ambao ulitokea kwa duka la ile la jana. Kuhusu vifaa ambavyo ile duka limeathirika, mwenye duka bado anafanya tathmini, hatujapata tathmini ya gharama ya mali halisi ambazo zimeathirika. Wito kwanza kwa wananchi wa mkoa wa Kagera na nafikiri jamii yote ambayo inanisikiliza, kwanza natoa wito tufanye ukaguzi wa mara kwa mara kwenye mifumo yetu ya umeme. Vile vile tunatakiwa tuwe makini sana, tusiweke vitu ambavyo ni hatarishi, ambavyo vina vyanzo vya moto. Kwa mfano, kukaa na vitu ambavyo vinalipuka ndani ya nyumba au ndani ya maduka. Tukija kwa wamiliki wa maduka, wamiliki wa shule na wamiliki wa biashara mbalimbali, tujitahidi sana kupanga vitu vyetu. Kwa mfano maduka, kuna duka ambalo labda lilikuwa limejengwa kwa ajili ya matumizi labda ya saluni, lakini sasa hivi maduka yamejaza vifaa vingi na miundombinu ya umeme wala hawakubadilisha. Na shauri wale wenye maduka wote wafanye uhakiki tena, zile socket zote ambazo ziko ndani wazitoe kwa nje au kwa mbele, ili sehemu ambao wanapaki mizigo kusiwe na chanzo chochote kile cha umeme, ili pawe ni mizigo tupu. Alafu na upangaji, wasijaze mizigo mpaka juu ya dari, kuwe na uwazi ambao ni rahisi mtu yote kuzunguka na kukagua kama kuna usalama. Labda tena ushauri mwingine, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tupo na tunafanya ukaguzi na kutoa mapendekezo ya nini cha kufanya ili moto haribifu usitokee. Sasa hivi na shauri kwa wamiliki wa nyumba, wamiliki wa maduka, wamiliki wa shughuli mbalimbali waje kwenye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili watuombe tuje tuwafanyie ukaguzi na kutoa mapendekezo ili kuzuia hizi moto haribifu na matatizo mengine na majanga mengine mbalimbali. Sisi tunatoa ukaguzi na kutoa ushauri. Hiyo nafikiri tukifanya hivi tukashirikiana tunaweza tukapunguza, na sio kwamba kuzuia, lakini tunaweza tukapunguza majanga ya moto ambayo ni hatarishi na yanasababisha hasara kubwa sana kwa mtu binafsi, kwa mkoa kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Mikakati yetu sisi tutaenda kutoa elimu na kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto na majanga mengine kila siku, ambazo ni majukumu yetu na kazi zetu hizo na za kila siku. Hasa hata kwa mkoa huo wa Kagera, sio tu moto. Mkoa wa Kagera uko kwenye mkondo wa radi. Tunatoa elimu ili watu wa jinsi gani ya kujikinga na radi, na zaidi jinsi gani hata radi ikitokea, jinsi gani ya kuwahudumia walioathirika na vitu vingi vyote hivyo tunatoa elimu na kwa ili watu wawe na amani, waishi kwa usalama zaidi.